Ya kusaidia wananchi, kuwasaidia, wapigeni chini. Nashindwa sasa hivi kuwashauri wananchi wachague au wasiwachague watu, kwa sababu mimi uchaguzi hapa siuoni. Kabla ya kuweka mwafaka hapa, mimi uchaguzi siuoni, hamna. Tutakwenda pale kufanya tu maigizo, maigizo. Sisi na vikaragosi tunashindana na vikaragosi. Vikaragosi manake vikatuni au midoli. Tunashindana sisi na midoli na midoli. No, haiwezekani. Hawezi kuwa na uchaguzi sisi tunashindana na midoli, alafu tunakwenda kuchangisha bilioni 100 ili tukashindane na nani? Na midoli? Hapana, hapana. Mimi na hofu ya Mungu, siwezi kukubali kitu kama hichi. Hapana. Ukisema tunashindana watu wanasema hii ngoma kweli, lakini kwa mtindo huo niliona niseme hivi. Nataka mkumbuke, mimi bado nina imani Mama Samia, Mungu atamgusa. Nchi hii ni kubwa zaidi kuliko yeye. Na kwamba dhamana ilimtaka yeye ndio awe rais wa nchi yetu baada ya aliyekuwa rais kutwaliwa na Mungu. Kwa ana haki ya kulinda maslahi mapana ya nchi ya Tanzania. Asijitazame yeye kwanza. Tunakwenda kwenye uchaguzi katika mazingira ambayo nchi haiko moja, tumegawika. Wengine hawafanyi siasa, umenielewa, kwa sababu wamefungwa kweli mikono. Basi mtu mmoja atasema, mbona nyinyi mlizuia watu? Nyinyi kina nani? Waliokuwa kipindi kile ni Mama Samia, ni kina Majaliwa, na ndio walikuwa kwenye serikali, na mimi nilikuwa kwenye chama, na nitakukatalia vile vile, nitakwambia bwana, hapana, watu walikuwa wanafanya siasa kama kawaida, isipokuwa kipindi hiki yule ambaye mnaweza kusema anaweza mpinzani wetu yuko jela. Sasa tunapataje amani? Wanakwenda kwenye uchaguzi, real opposition iko jela, haiwezekani. Na mimi ningesema kwa kweli viongozi wetu mbalimbali wanaweza kuwa wa kidini ambao wako juu ya uongozi huu wa kibinadamu, ambao wao wanaelekezwa na Mungu wa mbinguni asiyeshindwa. Hebu wanapokwenda kuomba jioni au asubuhi, wajiulize ndani ya mioyo yao, are you comfortable na kinachoendelea katika Tanzania? Wewe ni kiongozi wa dini, mkuu wako, bosi wako ni Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa. Je, uko na amani na hiki kinachoendelea sasa hivi? Kama uko na amani, ndivyo Mungu wako anakuambia. Lakini kama huko na hiyo amani, utakuja kutoa hesabu siku moja ya mwisho, kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi katika mazingira haya tumegawika namna hii. Lakini hata kwenye Chama cha Mapinduzi huku, kama wewe ni kiongozi unafuatilia huku, sisi tunakaribia kutekwa. Umenielewa? Na kundi la wanamtandao. Mtu yoyote aliyekuwepo tangu zamani anajua hizi issue, umefahamu? Sema watu wanawaogopa, umenielewa? Wanawaogopa kwa sababu wa jamaa wana mbinu nyingi, umenielewa? Ndio maana watu wanawaogopa ile kundi la mtandao. Mimi siwaogopi. Hamna nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi, umenielewa? Na until it's done, mpaka itakapokuwa, umenielewa? Nasema hasta la victoria siempre. Hamna nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi. Hiki chama cha wanachama, sio chama cha kikundi cha watu wachache. Hamna haki ya kutupangia nani awe nani. Anayepanga ni chama chenyewe. Sasa tuongeongea hivi na mimi sitaacha kabisa, nawaambia ni sitaacha, sitaacha. Ndugu zangu, mimi nawashukuru, asanteni. Awamu ya nne, unakumbuka nilianza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ninaiweka, niko naiandaa. Na niko naiandaa, siku nitazungumza, nimewaambia tu siku nitazungumza haya maneno ya awamu ya nne. Kama viongozi wangu watakuwa wasikilizi, wako watu watashikana mashati hapa juu. Asanteni. Mungu ibariki Tanzania. Na ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, Mungu ibariki CCM, kidumu Chama cha Mapinduzi. Na kwa wote ambao mnanifuatilia na kuniunga mkono, wengi nawasikia mnamwomba Mungu sana, msiache, endeleeni kumwomba Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa atazame Tanzania yetu ili kusudi lake litimizwe na Jina lake likatukuzwe kwa sababu kusudi lake limetimia katika nchi yetu. Na hii ni pamoja na kupinga kuliko vyovyote mitandao ya kihuni katika nchi yetu na ile ambayo imekivamia Chama cha Mapinduzi. Ninyi nawashukuru sana, asanteni. Mungu wa mbinguni awabariki sana.